Bana Musa Conte anakuwa mlisi sahihi wa Khalid Aucho kwa sababu staili ya uchezaji wanafanana. Ana uwezo wa kukaba, anamaanisha kuharibu mipango ya mpinzani, kuzuia kwa ufanisi mkubwa sana. Vile vile ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Kama unamfuatilia vizuri Khalid Aucho, alikuwa na uwezo wa kucheza kama kiungo wa ulinzi na vile vile alikuwa na uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati, yani central midfielder, na akaipa mafanikio timu akiwa kama kiungo wa ulinzi. Anafanya kazi chafu nyingi na kupiga pasi ndefu hasa za kudondoka nyuma ya walinzi. Hicho kitu bana Musa Conte anafanya akiwa kama central midfielder. Ana uwezo wa kufunga, ana assist, ni kiunganishi mzuri sana wa safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji. Bana, Yanga hii vita wameshinda kibabe. Fadlu Davids, kocha wa Simba, alimuona mchezaji huyu mapema sana, akawaambia viongozi anahitaji saini yake, lakini Simba imeshindikana kumpata. Kongole kwa wananchi, wametumia fursa, ushawishi, wamenasa faini yake mapema sana. Bana Musa Conte anakuwa mlisi sahihi wa Khalid Aucho kwa sababu staili ya uchezaji wanafanana. Ana uwezo wa kukaba, anamaanisha kuharibu mipango ya mpinzani, kuzuia kwa ufanisi mkubwa sana. Vile vile ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Kama unamfuatilia vizuri Khalid Aucho, alikuwa na uwezo wa kucheza kama kiungo wa ulinzi na vile vile alikuwa na uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati, yani central midfielder, na akaipa mafanikio timu akiwa kama kiungo wa ulinzi. Anafanya kazi chafu nyingi na kupiga pasi ndefu hasa za kudondoka nyuma ya walinzi. Hicho kitu bana Musa Conte anafanya akiwa kama central midfielder. Ana uwezo wa kufunga, ana assist, ni kiunganishi mzuri sana wa safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji. Bana, Yanga hii vita wameshinda kibabe. Fadlu Davids, kocha wa Simba, alimuona mchezaji huyu mapema sana, akawaambia viongozi anahitaji saini yake, lakini Simba imeshindikana kumpata. Kongole kwa wananchi, wametumia fursa, ushawishi, wamenasa faini yake mapema sana.